Basi mambo mengi yangeharibika katika hii dunia. Ndiyo maana mitume wote waliomba dua. Hakuna mtume hata mmoja hakuomba dua. Ukizunguka zunguka Qur'ani unaona mitume wote walikuwa wanafanya dua, na bila dua kila kitu kinaharibika. Bibi Rabiatul Adawiya, mwanamke mcha Mungu sana, Rabiatul Adawiya alikuwa uradi wake yeye ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim. Basi siku hiyo kaamka usiku kaswali swala zake za tahajjud, alafu akawa anarudia rudia kusema ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim, ya Allahu ya Rahmanun wa ya Rahim, mpaka akakaha naumu fanamat, usingizi ukamchukua akalala pale pale kwenye mswala wake. Fadakhala alaiha lis, akaingia mwizi katika nyumba yake, akakusanya kusanya alivyovikusanya, kila akitaka kunyanyua kuweka begani, milango inafungika na taa zinazimika. Akiweka chini mzigo, taa zinawaka na milango inafunguka. Mara ya tatu, fasamia man yahtifu bihi fi zawiyatin min zawaya albayt, akasikia sauti ya mungurumo, lakini maneno yanasikika katika zawia ya ile nyumba. Maneno yanasema hivi: ya hadha dhai lmataa wakhruj wa'lam bi anna alwaliya idha nama famaulahu la yanamu abada. Ewe mtu, weka mzigo uondoke haraka kwa kunusuru maisha yako, na ujue anayependwa akilala basi mpendaji yuko macho. Yule akaona hili balaa, nani anayeongea? Hamuoni, anasikia sauti na maneno yanaeleweka pale pale. Wa kharaja wa huwa yuraddid wa yaqul wama ya'lamu junuda rabbika illa hu. Katoka mbio anarudia rudia kusema wama ya'lamu junuda rabbika illa hu, hakuna anayejua jeshi la Mola wako isipokuwa yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu. Pale akajua hili ni jeshi la Mungu, nikifanya maskhara hapa nitaangamia. Akatoka mguu kufika mbele, sauti za kukimbia yeye zimemwamsha Bibi Rabiatul Adawi. Kaamka, anakuta vitu vimefungashwa, furushi liko pale, lakini hakuna mtu. Huyo ndio Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ukimtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa uko macho, atakulinda ukilala, na ukimtaja wakati unalala, atakulinda usingizini. Ukimtaja kwenye watu, atakulinda ukiwa peke yako, na ukimtaja peke yako, atakulinda kwenye watu. Huyo ndio Allah. Tumtaje sana Mwenyezi Mungu. Halafu tumepata bahati sisi wa Tanzania, tumepata bahati katika nchi yetu sasa hivi rais mwanamke. Bahati, takbir! Rais mwanamke. Wanawake si wameumbiwa huruma, akina mama wana huruma tofauti na wanaume. Wanaume anaweza kukusudia kufanya jambo la shari akafanya kweli, lakini mwanamke ana huruma. Ndio maana huwa tunawashangaa tukiona wanawake wasiohurumia waume zao, tunawashangaa. Mungu kasema wanawake wana huruma, sasa hawa vipi tena wanakuwa hawana huruma? Kwa hiyo sisi tumepata bahati, tuna rais mwanamke, lakini yuko makini. Alafu tazama basi, anailinda amani ya hii nchi, anajitahidi kuilinda amani ya hii nchi, kitu.
Kikubwa kwelikweli. Bila ya amani utaabudu vipi? Si mnaona Palestina watu wanavyouawa, hakuna amani. Hata ukitaka kufanya miradi zako huwezi. Kwa hiyo huyu Mama Samia Suluhu Hassan anafaa kufanyiwa dua pia, sio kwenye mkusanyiko tu peke yake. Hapa tunaweza kumwombea dua, lakini kila mtu amwombea akiwa yuko nyumbani kwake. Hiyo ni nzuri sana, sababu duaun bi dhahri lghaibi mustajabu, dua.